Nilipongeze jeshi lako la polisi kwa kazi nzuri na heshima iliyofanyika kule Kibiti. Kuondosha uhalifu ule na ujambazi ule lilikuwa ni jambo la lazima ili Tanzania na wanaotuzunguka waweze kuwa salama. Lakini pia nilipongeze jeshi lako la polisi na hasa wewe mwenyewe kwa kumtia adabu Nabii Tito hivi karibuni kwa kudhalilisha dini hasa ya Kikristo na dini nyingine mbalimbali. Afande IGP, tulikuona wewe mwenyewe ukimhoji na kamanda wa mkoa wa Dodoma akaendelea kumhoji na wakamtia adabu. Jambo lile likiachwa lingeweza kuvuruga amani. Sisi kama viongozi wa dini tumefurahishwa sana na hatua ile, na mfano wa kama hao wakitokea pia washughulikiwe, hata wakijidai kwamba ni viongozi wa dini.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra. Ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.